Watumishi wa Halmashauri ya Wilaya Ileje waliotumia fedha za makusanyo ya ndani kiasi shilingi milioni 22 wametakiwa kuzirudisha ndani ya siku 3 huku Taasisi ya Kupambana na Kuzuia na Rushwa TAKUKURU ikielekezwa kusimamia swala hilo. Mwangela ametoa agizo hilo jana wakati wa kikao cha Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya Ileje la kujadili hoja za Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG. Amesema hakuna mtumishi au mtu yeyote atakayetumia fedha za serikali, hivyo wote wanaodaiwa kukusanya mapato ya ndani na kutumia wazirudishe kwa wakati au wakamate. TAKUKURU hawapaswi kucheka na wale wote wanaokula fedha za serikali kwa kuwa madiwani wanahangaika kushirikiana na serikali, hivyo wanaozitumia fedha hizo. Mwangela ameongeza kuwa katika taarifa ya CAG Halmashauri ya Wilaya Ileje imepata hati yenye mashaka katika kuzingatia taratibu na sheria za manunuzi, hivyo mkurugenzi hakikisha wataalamu wake wanafuata sheria na taratibu za manunuzi. Pia madiwani wahakikishe wanasimamia watumishi wasikiuke taratibu hizo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Ileje amemshukuru mkuu wa mkoa wa Songwe kwa kushiriki katika kikao hicho na kuahidi kuwasimamia watumishi wafuate taratibu na sheria. Usisahau kukomenti, kulike na kushare. Langu jina ni Mwajuma Rambo.